We are back again to the top, to the MIC. Niko na Prince Masabo Sizimwe kutoka pande za Luxembourg. My brother, mambo vipi?
Ya, safi kabisa kaka, habari?
Yeah, Irie Mkush. Wagwan Congo man.
Ya, kula bwana.
Naona cheka nikikuita Congo man.
Yeah man, aire.
Una deserve kuitwa hivyo Congo man.
Yeah man, Kongo Bongo I and I.
Eh. Au Bobo Shant.
12 tribes, Nyabingi, oil. Different countries, you know.
Brother, I'm happy kuongea na wewe tena.
Yes man.
Yes, tunafahamu kwamba unafanya muziki since back in the days, lakini pia kuna band, uko pia na taasisi, na tumezungumza jana ama leo mapema, ni kwamba wewe ni moja kati ya Watanzania ambao mnawakilisha vizuri muziki wa reggae ugaibuni kimataifa zaidi, na kuna taarifa njema ambazo utakuwa na show kesho Jumapili hapo Luxembourg, ni Dunde Festival. Na kidogo kwanza tuzungumzie hiyo, alafu then twende kwenye show ambayo ni tarehe 7 pale mjini Paris. Karibu brother.
Ya, asante sana kaka. Ya, tutakuwa na show kesho katika mji unaitwa Dudelange. Hii ni show katika tamasha la utamaduni, yani kila mwaka inakuwa linafanyika kwa tarehe hiyo hiyo. Kwa hiyo mwaka huu tumeshiriki kama kikundi na tunashiriki karibia matamasha yote yanayofanyika katika nchi. Kwa hiyo hili sio la kwanza katika kalenda ya ratiba mbalimbali.
Chuo, chuo, chuo.
Kwa hiyo itakuwa ni tamasha la Jumapili, yani kesho.
Big up sana.
Yes man.
Yeah, then show ya tarehe 7 ambayo pia huwa tunaadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani.
Yes man.
Yeah.
Hii kwanza kwangu mimi ndo kubwa zaidi kwa sababu, yes man, kwa sababu sisi Kiswahili ni lugha yetu na ni jambo la kufurahia sana kuona kwamba lugha yetu sasa ipo katika moja ya lugha za kimataifa kama Kiarabu, Spanish, English, French, German na nyingine, kwa sababu inastahili, inazungumzwa na watu wengi.
Massive.
Tunahitaji tu kuongeza nguvu ya kukifanya kiwe iwe lugha ambayo inatumika kwa kila kitu, yani kuwafanya watu wafikiri Kiswahili, wacheke Kiswahili ili waweze kuwapa virusi kama.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo hili tamasha ni mara yetu ya pili kushiriki. Kipindi cha nyuma nilikuwa nashiriki na wanafunzi wangu ambao nawafundisha, alafu siku ya tamasha nachagua wanafunzi ambao naona wako vizuri na wapa nafasi ya kufanya mambo mbalimbali ya kitamaduni kutoka kwetu.
Yeah. Yeah, big thing.
Kwa hiyo mara nyingi hiyo inakuwa sio tamasha la reggae na nafanya nyimbo za kitamaduni na wanafunzi wangu
Yeah, bless up, bless up.
ya, na kualika vile vile watu kutoka Afrika Magharibi, wengine kutoka Kongo kusupport, kwa sababu ni swala la Waafrika wote.
Yeah, kama kiongozi wa band, kipindi ambacho mnapewa hiyo taarifa ya huo mwaliko, yani ulijisikia vipi wewe na bendi yako? Najua ni kitu poa, lakini hiyo feeling ambayo I mean ulikuwa nayo.
Ya, mimi nafurahi kwa sababu kama watu wanakuita, ina maana walifurahia ulichokifanya wakati uliopita, na hii imeandaliwa na watu wa UNESCO kwa sababu wao ndio watu wanaoshirikiana na wanaodili na mambo hayo ya urithi wa mirathi ya kimataifa.
Sure. Yeah, man.
Kwa hiyo wao wanashirikiana na serikali na, hapana, sio serikali, wanashirikiana na watu wa wanaongea Kiswahili pamoja na nchi zingine hizo, lakini walio organize vizuri zaidi ni serikali na ubalozi wa Tanzania pale upo Paris. Kwa hiyo hii inafanyika makao makuu ya UNESCO.
Okay. Big thing. Big thing.
Yeah, kwa hiyo kutakuwa na watu wa Afrika kutoka Afrika yote na watu wengine ambao wanashiriki kutokana na waandaaji walivyoandaa.
Yeah.
Sisi tuna sehemu yetu tu ya kufanya mziki, kutambulisha utamaduni wetu, alafu tumemaliza yetu. Kwa hiyo hayo mengine tutafurahia kukutana na watu wengine, kuzungumza nao na kujuana. Na wanafunzi wangu wanafurahi sana kwa sababu na wanapata nafasi ambazo inakuwa ngumu kuzipata, wanafurahi sana.
Sure. Sure, sure.
Yeah.
Kwenye seti yako utakuwa na playlist ya ngoma ngapi?
Inategemea kwa sababu muda tuliopewa sio mwingi sana. Ya, kwa hiyo kawaida kwa muda tuliopewa tutakuwa kama na nyimbo 6 au 7. Ya, nyimbo 6 au 7, lakini lazima tuwape kwanza utamaduni kwanza Nyabingi.
Yeah, nice, nice brother.
Ya, tunawapa percussion nyimbo za ukombozi.
Yeah, kweli kaka.
Alafu ndo tunakuja kuwapa kidogo reggae, lakini itakuwa acoustic, itakuwa acoustic sana.
Yeah. True, true, true. Yeah, man.
Yeah, lakini nyimbo ningependa sana pale tuimbe nyimbo ambazo ni za lugha mbalimbali. Kwa hiyo kuna nyimbo zangu lakini za lugha mbalimbali.
Yeah. Super.
Kuna Kiswahili, kuna Kizulu, kuna Kiingereza, kuna Kifaransa ambazo zipo kwenye list, kwa sababu tuna nyimbo nyingi sana yani. Kwa hiyo ukisema huu huo wa tunaenda.
Okay. Okay. Nice brother.
Yeah, kwa hiyo kwa sababu list ya nyimbo inategemea na unaenda wapi, lakini ile ni sehemu ya kusherehekea zaidi, na kuonyesha angalau kitu fulani kutoka nyumbani ambacho cha Kiafrika.
Yeah, kweli.
Yani sio platform 100% ya reggae. Hiyo tamasha la kesho ndio itakuwa 100% reggae fire ban. Yes man.
Prince, kwa kumalizia pia unaweza ku recap hiyo vibe ambayo mko nayo hapo, lakini pia wewe pia ni mzee wa cultural mediation. Kwa dakika moja.
Yani sijakuelewa ile swali.
Kwa kumalizia ni ku wind up yote tuliyozungumza.
Yes man. Yeah, yani my last statement, right?
Yes, my brother.
Yeah man.
Yeah.
Yeah, mimi kwa kweli napenda kuwashauri Watanzania wenzangu kuwa tusijisikie wanyonge katika tunapotumia lugha yetu ya Kiswahili. Ni lugha ambayo ina nguvu sana, na mimi kama mwandishi nimetafsiri vitabu vyangu vingi sana. Nimeona kwamba lugha yetu ina utajiri ambao unazidi lugha nyingine sana katika maelezo yake na grama, yani ni lugha tajiri sana. Sijui kwa nini hatuitumii katika vyuo vikuu na sehemu nyingine.
Yeah.
Na wataalamu wengi ambao nimekutana nao mbalimbali kama katika Department of Linguistics ya University of Genk na pale Belgium, sehemu mbalimbali, Uholanzi, Ujerumani, wengi ni wa Kenya na kuna wengine wanatoka Ghana. Sasa sisi sijui kwa nini lugha ni yetu, alafu watu wasema hawana kazi, wakati wana mtaji, mtaji ni Kiswahili. Sielewi kabisa. Kwa hiyo tujitahidi kuthamini tulicho nacho na kujifunza Kiswahili kiufasaha na kutoka nje ya nchi kuendelea kusaidia hata nchi za jirani huko Afrika Kusini, Malawi, watu wanajifunza Kiswahili.
True.
Kwa hiyo watu wajivunie walicho nacho.
Kabisa.
Kuongea Kiswahili sio kitu kibaya na tukiboreshe na
Yeah. Uzalendo.
uhuni mwingi uachwe katika kutumia lugha. Lugha ambayo haitumii kiufasaha. Watu wanazoea kutumia lugha kwa makosa, kwa hiyo inakuwa hata ngumu hata kuifundisha. Kwa hiyo mimi huo ndio ushauri wangu kwamba tuipende lugha yetu na tuwe na discipline ili tuweze kuweza kufanikiwa katika kila jambo.
Yeah. Sawa.
Ndio kaka, nashukuru sana.
Kwa kumalizia, najua bendi sasa hivi kuna mtu kwenye bendi yako kuna mtu ameongezeka hapo, naomba tutajie majina yao, lakini pia kila mmoja ana jukumu gani kwenye band, anapiga chombo kipi?
Yes ma. Kwenye kundi letu tumepata keyboard mpya, atakuwa ananisaidia. Anatoka England, ni dada anatoka England, anaitwa Miriam. Alafu tuna bass guitar mpya, yule alikuwa bass guitar sasa hivi anapiga gitaa, alafu bass guitar mpya anapiga gitaa, kwa sababu katika kundi letu tunaweza tukabadilisha wakati mwingine mpiga gitaa akawa bass, mpiga dramu akawa anapiga chombo kingine, watu wanapiga vyombo vyote karibia. Kwa hiyo huyu jamaa toka Mexico, nitakuwepo naye kesho na nitakuwepo naye vile vile kule Paris. Ni blessing, yani ni baraka kwetu, kwa sababu tumekutana watu ambao tuna falsafa zinafanana Kwa hiyo yani ni kama familia. Kwa hiyo naona sasa hivi inatosha, hatuhitaji tena mtu kwa sababu tuko watu nane, kina dada wanne, wawili kutoka hapa Luxembourg, mmoja kutoka Uganda na huyu sasa anatoka England. Alafu kuna kaka anatoka Togo, yeye anapiga drum. Alafu huyu mwingine anatoka Mexico. Alafu huyo mwingine anapiga gitaa anatoka Colombia na mimi hapo. Kwa hiyo we are an international reggae music group.
Nice.
Yani we are ourselves a united nation.
Yeah, bless up. Bless up. Bless up.
Yeah, man.
Bless up, kaka.
Yeah, man, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza.
Big time.
And yeah man, stay positive man. Keep the fire burning.
Bless up. Poa, pamoja baadaye sana kaka. Tuta link up.
Asante, asante sana kaka.
Poa. Msikilizaji, nilikuwa na Prince Masabo Sizimu kutoka pande za Luxembourg. Sasa na link up na my brother hapa Mr. Otep aka Teacher. And